In next 10 years our target ni kufikia 85% ya Watanzania wote wanapenda Simba. Yes. Na tunakwenda huko. Nyinyi mnaona leo kama nazungumza maskhara hivi. Miaka minne mitano nyuma nilikuwa nasema Simba itakuwa klabu kubwa kuliko klabu yote Afrika Mashariki. Mnaona ukubwa wetu sasa hivi na level tulionayo. I promise after 10 years tunakuwa klabu kubwa yenye asilimia, yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka, Watanzania 9 wanashangilia Simba. Mmoja ndo anagawana timu nyingine, Namungo, Coast, Yanga, nani nani nani. Mmoja tu. Ndio our target. Club lazima iwe na target ya muda mfupi na muda mrefu. Si target yetu, na wao wakitaka wanaweza kuwa na target yao. Sio nataka yani kama iwe kama German. German giant ni mmoja tu kule BAYERN MUNICH. Hakuna giants wawili. Giant ni huyu BAYERN MUNICH, nyingine zote Borussia, Mönchengladbach, si Klagenfurt, si zote ni team second clubs. Club ni moja, BAYERN MUNICH. And Simba ndio BAYERN MUNICH ya Tanzania kwa ukubwa wake, ugiant. Another level, eh? Jumanne hiyo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tuna activities hizo, lakini Jumanne tutaongeza na activity ya kutembelea kwa kushirikiana na sponsor mkuu wa Simba kutembelea watoto wenye mazingira magumu na kuwapa jazz. Jumatano na Alhamis na Ijumaa yake itakuwa ni blood donation. Blood donation. Jumatano wana Simba all over the country, tunaomba sana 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 mshiriki katika uchangiaji wa damu back to society. Mimi nakwambia ni siri ya mafanikio ya trophies hizi ni kushiriki mambo ya kijamii. Ukiacha ubora wa kikosi na mipango ya bodi na management, tunaposhiriki katika shughuli za kijamii kuchangia watu, wale watu wanashukuru. Mtu akipata damu kutoka klabu ya Simba anafanya hivi, familia yake inashukuru. Zile dua zinakokota, zinatupa mataji haya. Hakuna siri nyingine jamani, bila kumtegemea Mungu. Kwa kabla ya kuanza msimu lazima tufanye haya mambo. Ningeomba all over the country, kila mwana Simba achangie damu, achangie damu, changieni ili benki ya damu ikijaa ina damu nyingi, ina damu ya kutosha, kusiwe na upungufu na uhaba wa damu katika nchi. Tunakaa watu na madamu imekaa, tunakula tu maubwabwa, mabilinganya, manini, tunanenepeana matambi. Twende tukachangie. Twende tukachangie Watanzania wenzetu. Kuna watu wako hospitali wanakufa kwa sababu ya kukosa damu, na sisi tumekaa. Tutapata wapi baraka? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, Jumatano na Alhamisi na Ijumaa all over the country, twendeni tukachangie Watanzania wenzetu au tukaichangie benki ya damu kupitia account zetu za social media. Chiko na Rabi watakuwa wana update vituo ambavyo vimetayarishwa katika kila region. Kama Mwanza ni hapa, kama Tabora ni hapa, kama Dar es Salaam tutakuwa hapa. Unajua sasa hivi account yetu imekuwa, si unajua ndo Simba ndo yenye account kubwa kwenye social media kuliko account ya club yote East and Central Africa. Na kama mnisikii nirudie, niongeze volume. Yaani account yetu inafuatiliwa kuliko ya klabu yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na tupo ndani ya top 5 out of 10. Eti. Rabi? Top 10 Afrika katika clubs ambazo zina ufuasi kwenye social media, tupo katika top 10 Afrika. Alafu nikisema another level unasema Haji mdomo. Unataka sasa niseme nini? Hebu ya top 10 ya Afrika tumo. Guys, kupitia account zetu kina Rabi, kina Chiko watakupeni updates namna ambavyo tutakavyoweza sasa kuwataarifu Watanzania vituo ambavyo wanapaswa kwenda kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu.